Ni wakazi wa kijiji cha Lorugum, eneo bunge la Loima, wakifanya maandamano hadi katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti kulalamikia ukosefu wa huduma muhimu. Kulingana na wenyeji, kwa miezi kadhaa sasa wamekosa chifu, hali ambayo imelemaza utoaji wa huduma muhimu kwa wenyeji.
Chifu mkubwa na chifu mdogo wote waliretire kwa wakati mmoja, kumaanisha services ya Lorugum iliretire kwa wakati huo. Ya pili, kuna NIMS, wanafunzi wa darasa la tatu wanatakana kwa sheria wafanye mtihani muhula huu. Sasa kuna forms ambao wanatakana chief assign, hakuna mtu wa kusign wala assistant chief hakuna.
Wakazi wanadai wamehangaika na kutembea kilomita zaidi ya 100 kutoka Urum hadi Lodwar ili kupata huduma za maafisa wa serikali.
Tuko na shida ya Lorugum. Tumeona kila siku tunateswa hapa sana. Juzi tunasikia iko application mambo ya chief. Sasa tunasikia area zingine amepata mabarua, Lorugum hakuna. Sasa tukasema ni kama Lorugum ni tofauti ama ni mtu wa Uganda ama ni watu wa Kenya. Kama hauna, kwa nini hana mabarua ya watu wa Lorugum?
Loima kuna mambo ya monarchy, kingdoms. Mtoto baba akiwa chief, akiretire mtoto anakuwa chief. Na bibi akiretire mtoto anakuwa chief. Sisi tumekataa mambo kuwa kufanya kingdom iwe installed katika Loima.
Wakazi hapa wanasema licha ya eneo la Lorugum kuwa mji wa jadi kuanzishwa Turkana, ni kinaya hadi sasa hakuna maendeleo, jambo linalochangiwa na maafisa wazembe wa serikali ambao hawaji kazini.
Wale wote wanajua kabisa walichaguliwa kuja kufanya kazi hapa Loima, Lorugum, waje, kwa sababu mtu anatoka Urum anataka kitambulisho, lakini akija anakuta ofisi imefungwa. Sasa je, mtu huyu anasafiri na mguu mpaka Lodwar, itakuwaje?
Upande wa chief wakitaka usaidizi, sahi yule ambaye ana act ni assistant chief wa Kalemnyang sub location ndiye ana act. Kwa hivyo kitu yoyote ambayo inahusika ya chief, huyo ndiye anaweka sahihi. Na hivi karibuni tutatangaza watu wa apply tena, interview ifanywe, chief wa Lorugum location apatikane.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Loima, kaunti ya Turkana.